ACT. Hatuwaungi mkono roborobo, hatuwaungi mkono roborobo. Wamesema kesho tutoke na Wachadema tutoke. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Shida iko wapi? Kama Maalim amesema tunatakiwa kujiuliza. Wao si wanapokea oda kwa wakubwa zao? Na sisi ubaya gani kupokea oda kwa wakubwa zetu? Tukutane, kila mmoja anasimamia oda ya mkubwa wake, si ndio? Si ndio? Hatuna shida na uchaguzi utakaosimamiwa kwa uhuru, uwazi na haki. Hatuna shida. Hatuna shida. Lakini ukweli huu uchaguzi wa kukanyagana huu, halafu tunaambiwa tusipige kelele huu hapana. Huu hapana. Huu hapana. Nguvu iliyotumika wiki hii Zanzibar, kila ukizunguka vikosi, kila unakozunguka bunduki, kila ukizunguka, nguvu hii wangeitumia kutuletea maji safi na salama wa Zanzibari, tungekuwa na shida nao? Tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangejenga uchumi unaozalisha ajira ya Wazanzibari, tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangelinda mitaji ya wafanyabiashara wa Zanzibar, tungekuwa na shida nao? Nguvu hii wangeitumia kutafuta mamlaka kamili ya Zanzibar, tungekuwa na shida nao? Ndugu zangu, swala la mashehe niwaambie, swala la mashehe niwaambie ni hivi. Nilimueleza bosi wangu Rais Lissu kwamba kama tufanye kazi vizuri kwa furaha, tukitoka uwanja wa Taifa kuapa, jambo la kwanza ni ruhusu nikawatoe kina Shehe Mselem, ndio tuanzie hapo. Ndio tuanzie hapo. Na nililisema kibanda maiti, sikulisema? Sikumwambia? Na yeye ameniambia sisi tunanadi haki na uhuru. Makamu wangu, ukiona nimechelewa kukwambia, tukitoka tuambie. Suala la kuachia uhuru kina Shehe Mselem na wenzake ni suala ambayo tumeiweka ahadi hiyo mbele ya Watanzania na tunakwenda kuitekeleza. Rais, ndugu zangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano ana mamlaka ya kumshikilia mtu yoyote na kumwachia mtu yoyote bila kuulizwa, na tutatumia kipengele hicho hicho kuwaachia mashehe wetu, turudishe haki na upendo na mshikamano ndani ya Zanzibar na Tanzania. Na sio kina Shehe Mselem tu, wengi wa dini wanaoshikiliwa sehemu mbalimbali, wa dini zote, dini za Kikristo, dini za Kiislamu na wengineo, walionyimwa na kupotezewa haki zao katika kipindi cha miaka 5. Nao hao tunakwenda kuwaachia huru, turudishe upendo katika taifa letu. Tuliwaambia viongozi wetu Maalim Seif na Mheshimiwa Lissu waliweka msimamo Zanzibar. Nimalizie, muda umeisha. Bado tupige piga kidogo Shida. Mimi nina uwezo wa kuunguruma masaa 5 wala siombi maji ya kunywa. Si ndio? Tumeweka msimamo wetu. Tumeweka msimamo wetu. Kuanzia kesho. Kuanzia kesho. Hapo kuna mgombea wa Chadema bila kuwepo mgombea wa ACT. Tunaomba kura zitupeleke kwa mgombea wa Chadema. Pale ambapo kuna mgombea wa ACT hakuna mgombea wa Chadema, tunaomba kuanzia kesho kura zenu ndugu zangu wa Zanzibari tuzipeleke kwa wagombea wa ACT. Pale ambapo tunagongana, pale ambapo sisi wapiga kura tuwapime, sio kwa vyama vyetu. Tusifanye makosa kuwapima kwa ukubwa wa vyama, tuwapime Kwa uwezo wa kila mgombea, kwa sababu ACT hawezi kuwa adui wa Chadema na Chadema kamwe hawezi kuwa adui wa ACT. Tunahitaji wawakilishi kwenye vyombo vya kutunga sheria wenye uwezo, wenye weledi, wenye uthubutu, wenye ujasiri, wenye kujiamini, ili tuweze kuyatekeleza haya. Maalim akiwa huku na Lissu akiwa huku, tuweze kuyatekeleza haya kwa pamoja. Tusiogopane kwamba huyu labda wa ACT tunamhofia, hapana. Wa Chadema tunamhofia, hapana. Twende tukachague walio wazuri. Hawa wote watakuwa ni Walissu, hawa wote watakuwa Maalim. Maelekezo ni mamoja, tunahitaji uhuru na haki kwa Tanganyika na Zanzibar. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo tusiogope wala tusiwe na wasiwasi, wala tusiwe wasiwasi. Ninaviomba sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama sana. Nchi hii mjiamini, inaweza ikaendelea tena kwa amani na furaha bila ya Chama cha Mapinduzi. Inaweza ikaendelea bila ya Chama cha Mapinduzi. Na nchi hii inaweza ikaendelea vizuri zaidi pengine bila ya Chama cha Mapinduzi, hata kwa maisha yenu nyinyi na watoto wenu na wake zenu na waume zenu. Mjiamini. Mjiamini kwamba mnaweza mkaamka nchi haiko chini ya Chama cha Mapinduzi, na amani ikawepo, furaha ikawepo, na upendo ukawepo, na zaidi ya wote maendeleo yakawepo. Si ndio ndugu zangu? Si ndio ndugu zangu? Tunabishana katika hilo? Tunatofautiana katika hilo? Wasiruhusu, wasiruhusu, wasiruhusu kuchokoza raia. Hakuna taifa lote duniani risasi ikazidi moyo wa mwanadamu uliokata tamaa na kuamua kusimamia haki zake. Hakuna duniani. Hakuna duniani jela yoyote iliyomrudisha nyuma mtu yoyote aliyekata tamaa na hakuna. Msiruhusu kuchokoza raia. Waacheni raia waamue. Tunayokwenda kuyapigania sio kwa faida ya raia tu wasiokuwa wanajeshi, mpaka na nyinyi mlio wanajeshi na watoto wenu na familia zenu. Leo na nyinyi mna shida za huduma za afya kama tulivyo sisi, mna shida ya ajira ya watoto wenu kama tulivyo sisi, mna shida ya elimu bora ya watoto wenu kama tulivyo sisi, mna shida ya uchumi kama tulivyo sisi. Acheni maamuzi ya raia yatamalaki, turudishe heshima, upendo na amani katika nchi hii. Kiongozi wa dini ametuambia, pasipo na haki msijidanganye kama patakuwa na amani. Haiwezekani kuwepo amani bila ya haki. Lazima kwanza iwepo haki ndio iwepo amani. Bila ya hivyo tutakuja kutafutana ubaya, na wakati huo sisi hatutokuwa viongozi kuwa tayari kuitwa na mtu yoyote. Hatutokuwa tayari. Yaani viongozi hatutokuwa tayari kuitwa na mtu yoyote. Tunayasema haya kwa sababu tunaamini kabisa, ikitamalaki ya haki, amani itakuwepo bila ya hofu yoyote. Niwatakie kila lililo jema. Ninawatakia kila lililo